Hiyo nimetumwa na wananchi wa Kigoma, wanachama wa Chadema, kwamba tunamhitaji Tundu Lissu. Ni mimi. Sasa ni ajabu mwenyekiti wangu anadanganywa. Mimi namheshimu sana. Mimi na yeye ndio tumebaki wazee tuliojiunga na chama hiki mwaka 93. Kwa hiyo nafikiri alidanganywa na yule. Na yule namuonea huruma, yule ni dalali tu wa kisiasa. Hata kule wanachama hawamtaki. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mikoa 21 ya leo inayotamka hapa kwamba inamhitaji Tundu Lissu ndio mikoa halali. Sisi tuliokaa humu na hiyo mikoa minne ambayo wako wanafanya kazi maalum, jumla ni mikoa 25, tunamhitaji Tundu Lissu. Na sio sisi tunayemhitaji. Tutafanya makosa kama sisi ndio tunamhitaji. Wanachama wa chama chetu mikoani ndio wanamhitaji Tundu Lissu, sio sisi. Kwa hiyo niwaombe nyie mkatumie kura zenu kumwangalia Tundu Lissu. Ndugu zangu, msifikiri kinachokosa mvuto ni vitu vingine. Hata mimi naweza kukosa mvuto kwa wanachama, basi muda wangu umeisha. Ukishakosa mvuto tu basi, na wala haihitaji kudanganywa. Hiki chama ni chama cha demokrasia. Sasa kama tukienda kama CCM, sijui tutanywea maji wapi. Ni lazima tusimame imara, kwa sababu wanachama ndio wamehitaji hiyo. Tuwatendee haki wanachama. Tarehe 21 sisi wajumbe kwa niaba ya wananchi wote tumpigie Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama chetu. Haya ndiyo mambo tumekuja kufanya sisi, si kwamba tumekuja kufanya mwenyekiti hatumtaka. Bana, mwenyekiti ni mwenyekiti, amefanya kazi nzuri, tumemfurahia, lakini kilichokosa ni ule uhiari wake na kudanganywa na watu. Mimi nafikiri mwenyekiti anadanganywa. Mwenyekiti wetu anadanganywa, watu tu wanataka ipitike pitike, lakini kwa kweli sisi wanachama wetu, kama mimi binafsi mkoa wa Kigoma, yani ningependa kabisa hata idadi za mkoa wa Kigoma zijulikane kabisa kule. Maana nisije nikanyongwa bure kule. Kwa hiyo ndugu zangu, haya si mambo tumejileta sisi. Sisi tumetumwa Tundu Lissu na tunahitaji twende na nani? Tundu Lissu. Basi baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwaombe, niwatakie uchaguzi mwema. Tarehe 21 ni lazima tufanye maamuzi yanayotaka wanachama wetu. Asanteni sana.